It the voice? Was it the fire burning in me?
Hello guys, welcome to our YouTube channel. Thank you so much for all your support. Thank you, thank you so much. And as we had said, leo tuko na story, nataka tuambie. Unajua pia ni poa wase subscribe as we start this journey, like lifestyle, ma vlogs. Nafaa pia unaonyesha mafans wako life yako iko aje. Si hivyo like 100%, but unaweza pia like 10% wajue vile unatoka hapa chini maisha yako iko aje na huko mahali unaenda pia, unaona. So you are so welcome to our story, na feel free to subscribe, like, share na give out any support you can, na tutashukuru sana. So as we start, let me welcome a woman of thunder to come and greet you guys.
Unakunywa maji ya mtu ako na mimba, babe.
Jua tu lazima kunywa maji yangu.
Hi guys, welcome to our channel. Umewambia nini endelea leo?
So naambia tunataka tupige tuambie story yetu, but before, unajua itafika time tutasema story yetu how we met, but tuna feel like one of us ashare like story yake, journey yake, maybe kwa hiyo time amelelewa hadi akafikia time kama hii. Pia mi ndaongelea my story, then alafu sasa tukuje tuongelee how we met ama story yetu, journey yetu, vile tumekutana imekuwaje. So like ni kitu yenye tuwezi fanya yote mara moja cause video itabo.
Yes, okay.
Itabo, but tukifanya parts parts itakuwa interesting. Yeah? Itakuwa best. So guys, as we are going to start with Michelle.
Ladies first.
Acha nikunywange tu maji.
Utaniongezea ingine.
Sawa, acha nikuongeze.
Ah, sitaki hiyo ingine. Hiyo nimekuwa moto dadi.
Imekuwa moto. Haya.
So where do we start? Wewe unafaa uniulize maswali kidogo.
Mimi ndakuwa nakuuliza tukiendelea, but si wewe ndo unajijua vizuri your story. So welcome so much to our story. Yeah. Let's go.
So guys, my si unataka kujua jina zangu, si ndio babe? My names are Michelle Liai, alafu sema ya tatu.
Vusha.
Yeah, I'm 22. Ama which niseme tribe pia.
Sawa, tribe wanaulizanga.
I'm a Kuria. Yeah, I'm a Kuria. Nimesoma hadi kiwango cha college. Nilimaliza form 4 2022. Yeah, nikamaliza class 8 2017. Yeah, guys, so the life is not the life is not, it wasn't been easy, si ndio? Yeah, life wasn't been easy since I find myself in this world, but through by the grace of God, yeah, tumesurvive. Sasa tunaanzia wapi? Sasa mimi
Tuanzie kwa wazazi hapo tukipanda sasa.
Oh, I have both parents, they are alive. Yeah. My mom is in Nairobi, my dad is also in Nairobi. I'm the only child to my mom. Yeah.
So nikuulize, like paro wako kwa pamoja?
No.
Endelea na hapo sasa, what happened like?
See, my mom is a single mom. They part ways with my father. My father aliremarry. Yeah. So nimekujibu babe. Ingine tena.
Endelea, endelea.
Story ni yako.
So vile walipart ways, life ikakuwa hard.
Ulikuwa how old?
Hmm?
Ulikuwa how old?
I was 5 months.
Waliachana kama uko 5 months.
5 months old. So wakaachana, mamangu akaanza kuishi peke yake, akaanza kunilea. Sasa vile alikuwa ananilea, tunaishi na yeye, alikuwa anafanya kazi but si ile kazi stable, ile kazi tu ya kumanage. So angeweza kumanage nini, kumanage kunitake care hadi nimalize nini kila kitu, yani kunisomesha yeye ndio kila kitu tena kwao hivyo sasa. So alinisomesha hadi mahali aliweza, nikafika class 8 nikafanya KCPE. So vile nimaliza form 4 haku manage kunipeleka high school juu ya hiyo kazi yake, pesa ikuwa inafika kiwango ya kunisomesha hadi high school. So what we did, nili have kunini kwenda children's home. Hii ni sponsorship. Sasa sponsorship walikuwa wana sponsorship kama unaishi kwa hiyo children's home, si kama uko kwenyu. Alafu hiyo children's home ilikuwa mbaya, walisema tuseme ati tuna wazazi na tuko na wazazi. So hiyo ni 20 after nimemaliza sasa, mamangu alisomesha hadi class 8, alikuwa na manage school fees ya primary kwa ingi expensive, si ndio babe? So si mimi nikapita, nikafanya class 8, nikasema marks.
Hakuna haja.
Unasema nijichoche, one mimi ni mchopi.
Sasa sema.
Nilipata 314 marks in class 8. So ilikuwanga hizi hiyo enzi ilikuwanga ile enzi za sponsorship za Equity, unazikumbuka?
Mm.
Sijui Equity. Mimi sasa Equity wakanichocha. Shofco pia wakanichocha. Ikumbe ilikuwa juu watu walikuwa wengi sasa kupata chance. So what we did, so we had to nini, kuna mwingine hapo hivyo akatuconnect na hiyo children's home. Ilikuwa inaitwa Children's Home Rescue Center, wanakurescue hata kama wale watoto wa street wanarescuiwa. Sasa ilikuwanga both wenye wako orphans, wenye wako rescued. Sasa kuna hapo hivyo wenye walikuwa wako na wazazi lakini wazazi walafu kudanganya hawana wazazi, ndo sasa usaidiwe hadi umalize form 4 hadi usomeshwe hadi college.
So before uendelee, like your dad alikuwa na give out any help ama?
Mm-mm. Vile nimaliza form 4 class 8, mamangu akamcall akamwambia, wewe hata hujui vile msichana wako anasoma, hujui kama anakula, sasa hata hujui amemaliza class 8 anafaa aende high school asome. Babangu akamwambia aje, ati wewe vile ulikuwa unatoroka na yeye, ulikuwa unataka tena nikusaidie vile ulitoroka na yeye. Sasa ile tu deadbeat father akaacha, akakataa ati sasa vile babangu alitoroka na mimi, sasa si alikuwa anatoroka akijua atanilea, ati anisomeshe, wewe msomeshe msichana wako vile ulitoroka na yeye. Sasa hivyo. Hajaisaidia hata kunisomesha. Babangu hajainisomesha, mamangu ndo amenisomesha tangu baby class hadi class 8 ndo amenisomesha. Sasa hivyo mamangu akachanga hiyo story yake. Juu babangu ako na watoto wengine sasa huko hivyo wengi wenye wanasaidia. Sasa si mimi nikapewa connection ya hiyo children's home. Si nikaenda nikaulizwa, nikafanyiwa hizi interview, nikaulizwa maswali, wakaniambia sasa ati tutakusaidia in one condition. Huku hivi unasomeshwa hadi ufike hata college, hata unasaidiwa hadi uende majuu. Sasa mimi kusikia hivyo. Ati nikafurahia. Sasa alafu akanambia rule ni ukikuwa hapa hivyo, akanipea rules zao, lakini rule yenye iliniuma ati hapo ukikaa hapa hivi watu wanatusupport, wanafaa wajue hao wazungu ndo wanatuma school fees kwa hao wa Kenya. Sasa Mkenya wawili, baba na mama, hao ndo wakubwa hiyo children. So wenye wanatuma pesa ni watu wazungu kutoka majuu. Ati hao wazungu wanafaa wajue nyinyi hamna wazazi na ndio wanatuma pesa. Sasa mkikataa kusema, mkisema kuna wazazi sasa watawasaidia sana. So you have to lie, you don't have parents. Sasa nashangaa aje sasa. Mimi nikaamua tu tukubali, nikubali ndo tuweze kusomesha hadi nimalize hadi college, alafu unapelekwa majuu tukimaliza college. Sasa ilikuwa in the year 2018. Yeah. So nikachukua nikasema okay, tuka sign in. Tukaingia. First month ilikuwa rahisi, kumbe juu sasa nyinyi ni wageni. Second month, mateso mateso mateso. Mnakulishwa. Watu walikuwa wana nini, wanatucheza. Walikuwa scammers. Wanatukulisha makabeji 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 za white yenye hazina hata kitunguu na mafuta. Na napika kwa meko. Mtu mmoja babe, na vile nilikuwa kadogo. Tunaona picha zangu. Unapika ugali ya watu 20. Na sasa nilikuwa sijui around 14 15 years. Mimi napika ugali ya watu 20. Juu tulikuwa watoto karibu 20. Ati kila mtu ako na duty yake ya kupika.
Duty yake sijui ya kwenda kutingatinga. Naona tingatinga unashaga gunia moja. Unabeba peke yako. Life wasn't easy. Saa ingine maji inapotea kwa hiyo children's home, tunaenda kuleta maji ya mtaro huko kwa damu, kwa river, maji chafu. Ati mnachemsha alafu mnapika mnakunywa. Tukonga tunahara tunagonjeka. Sasa kidogo kidogo nikamaliza hapo hivyo karibu one year. Hiyo children's home kumbe wako hata na hizo mafiles za kusema ati wamefungua hapo children's home. Polisi wakakuja tukashikwa. Kila mtu aseme next part.
Kila mtu aseme next part, next part.
Vile iliendelea.